Nanenane mwaka huu kitaifa yatafanyikia Dodoma. Na mwaka huu kauli mbiu yetu itakuwa kwamba chagua viongozi bora wa serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi. Kwa nini tumechukua kauli mbiu hii? Tumechukua kauli mbiu hii kwa sababu msingi wa shughuli zozote za kilimo zinafanyika kwenye vijiji, kwenye vitongoji, kwenye mitaa, kwenye kata na kwenye wilaya. Na mkichagua, tumetumia kauli mbiu ya kuchagua viongozi bora kwenye uchaguzi huu kwa sababu tunaamini kwamba uwepo wa viongozi wazuri kwenye serikali za mitaa vile vile utasaidia sana shughuli za kilimo, mifugo na uvuvi. Kwa hiyo cha kwanza nataka niwatangazie kwamba maonyesho ya mwaka huu ya nanenane kitaifa yatakuwa katika jiji la Dodoma. Lakini la pili, bahati nzuri mpaka sasa tumeshapata baadhi ya nchi za jirani ambazo na zenyewe zimeonyesha nia ya kuja kushiriki. Kwa hiyo taswira ya nanenane mwaka huu itakuwa na washiriki vile vile ambao ni baadhi kutoka nje ya nchi, ambao ni makampuni mbalimbali yanayonunua bidhaa za Tanzania ama yanayouza huduma katika soko la Tanzania. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, mkienda pale kwenye kiwanja cha nanenane mtakuta tumeshaanza kubomoa. Mnakumbuka mwaka jana tuliahidi kwamba, na mnaweza mkaona, mtapata hiyo video ya namna ambavyo nadhani hao jamaa watawaonyesha namna ambavyo uwanja wa nanenane utakavokuwa. Tumeanza shughuli za ujenzi na mkandarasi ameshaanza. Mgeni rasmi kwenye shughuli ya nanenane tunataraji ufunguzi atafanya Mheshimiwa Makamu wa Rais na kilele atafanya Mheshimiwa Rais kwenye shughuli za nanenane. Uwanja huu wa Dodoma utafanana na uwanja wa Mbeya. Viwanja hivi viwili vyote vimeshatangazwa kazi ya ujenzi. Mkandarasi kwa ajili ya uwanja wa Dodoma tayari ameshapatikana. Kwa hiyo shughuli za nanenane zitaendelea wakati huo na shughuli za ujenzi zinafanya nini? Zinaendelea. Phase 1 ya shughuli za ujenzi itakuwa ni ujenzi wa barabara za ndani, ujenzi wa fensi ya kuzunguka eneo la nanenane lote, eneo ambalo litakuwa la vipando, mkienda pale mtakuta tayari baadhi ya watu wameshaanza. Lakini vile vile kutakuwa kuna eneo ambalo la exhibitors, waonyeshaji watakuwa na eneo maalum. Barabara zinatengenezwa, zitakuwa na pavement ndani, zitakuwa na miundombinu mizuri ya kutoa maji ndani ya uwanja na vitu vya namna hiyo. Uwanja huu utakuwa ni uwanja wa kisasa, utajengwa kwa phase kama mbili ama tatu kuweza kukamilisha wote. Na ndani utakuwa na youth center, utakuwa na ukumbi za mikutano, itakuwa na kila kitu huu uwanja siku utakapokamilika. Design hii vile vile iko Mbeya kwenye uwanja wa Mukangale, na maonyesho haya yatafanyika vile vile katika mikoa mingine yote. Itaendelea kufanya maonyesho. Tukimaliza ujenzi wa viwanja hivi viwili, kwa maana cha Mbeya na uwanja wa Dodoma, tutaenda phase inayofuatia kujenga uwanja wa Morogoro, uwanja wa Arusha na viwanja vingine vya nanenane vitaendelea kujengwa na serikali ili viweze kukidhi mahitaji halisi ya mabadiliko yanayofanywa katika sekta ya kilimo. Na viwanja hivi vitakuwa na mashamba ambayo yatafanya kazi mwaka mzima, yatakayotumika kama training center na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo nitaka tu niwatangazie Watanzania na wakulima kwamba shughuli za nanenane zitaendelea kuwepo kama kawaida na kitaifa zitakuwa Dodoma, na tunaendelea kuzifanya wakati shughuli za ujenzi wa barabara ndani. Tunaamini kwamba barabara kwenye eneo la exhibition litakuwa zimekamilika kabla ya shughuli za nanenane kuanza. Kwa hiyo jambo hili nitaka niwatangazie Watanzania na kuambia kwamba kauli mbiu yetu mwaka huu inasema chagua viongozi bora wa serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi. Asanteni sana. Tunatoa tena, nadhani safari tumechelewa kidogo.
Tulitakiwa nitoe tangazo hili mapema sana, labda mwezi wa tatu wa nne. Tumechelewa, kwa hiyo hatujawahi sana kutoa tangazo, kutoa hii notice. Lakini tunaendelea vizuri na jiji, tunafanya nao kazi kwa karibu, na ukienda saizi unaweza kukuta pale tayari kubomoa kumeanza kwa ajili ya kuanza kuujenga. Na phase ya kwanza tunajenga fence ya kuzunguka eneo lote la Nane Nane. Kujenga main gate, kujenga barabara, maji tunashukuru tayari yameshapelekwa na kuweka mfumo wa maji mzuri. Tutajenga eneo la exhibition. Kwa hiyo tunalijenga huu uwanja kwa phase kutokana na mahitaji ya sasa bila kudisturb shughuli zitakazokuwa zinafanyika, na malengo yetu ni kwamba uwanja huu utajengwa kufikia kiwango hicho kwa phase kama mbili ama tatu. Kwa hiyo phase ya kwanza ni hii ambayo tunaianza sasa, na tunaamini hii phase ya kwanza itafanyika usiku na mchana kumeet deadline ambayo tumewapa wakandarasi.